Sabana Harmonize amezidi kutamba kupitia platform yake ya Instagram baada ya kuposti moja kati ya picha iliyoendana na caption ambayo imezua gumzo sana, na kila mmoja ameendelea kutoa comment kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema Harmonize. Tunafahamu ushindani kwa sasa umekuwa mkubwa sana na ushindani ambao umezidi kuongelewa na watu wengi sana kutokana na vile ambavyo watu wamezidi kuwafuatilia washikaji. Hapa tunamzungumzia Harmonize, lakini pia Diamond Platnumz. Unafahamu kwamba Diamond Platnumz aliweza kushuka na helikopta siku ya Simba Day. Sasa Harmonize yeye amesema kwamba siku ya sound check, yani ya kwenda kufanya majaribio ya sauti, mic zinashika vizuri na vitu kama hivyo, yeye ndo atashuka na helikopta. Lakini siku ya wananchi ambayo ni siku maalum kabisa ya wanayanga, hatujui atashuka na nini. Moja kati ya kitu ambacho kimezidi kuwaumiza sana vichwa watu wengi sana. Kama Diamond Platnumz aliweza kushuka na helikopta siku ya Simba Day, na Harmonize ameamua kushuka na helikopta siku ya sound check ya kufanya majaribio ya sauti na vitu kama hivyo, kama nilivyokuambia. Hasa je, siku yenyewe atashuka na nini? Kiukweli comments zimekuwa ni nyingi sana na kila mmoja anatamani kuona siku hiyo kutakuwa kuna maajabu gani. Na kiukweli tunaweza tukasema kwamba kwa sasa ushindani ambao unazidi kuendelea ni mkubwa sana. Sijui wewe unakiona kitu gani hapa kwa Harmonize, kwa jinsi ambavyo ameendelea kufanya maajabu ambayo yamezidi kuwa maajabu makubwa hata zaidi, na ni vitu ambavyo vinasababisha watu wengi sana waendelee kuzungumza, kuwazungumza washikaji ambao kiukweli wanaifanya game ya muziki iendelee kuwa tamu na iendelee kufanya vizuri sana na watu wazidi kuifuatilia. Lakini pia Harmonize ameweza kutoa listi, kama ulikuwa hujaona, pia listi ya nyimbo ambazo ataziperform siku hiyo ambayo ni siku maalum kabisa kwa wananchi, siku ambayo inasubiriwa kwa hamu na ni siku ambayo watu wengi wanasubiri kuona Harmonize atashuka na nini pale kwenye uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, moja kati ya uwanja mkubwa na mzuri ambao umekuwa ni ramani kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, na ni uwanja ambao mambo mengi sana yamekuwa yakifanyika hapa. Kupitia pia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuorodhesha nyimbo ambazo ataimba, aliweka nyimbo 10 ambazo ataweza kuzifanyia performance, na kiukweli tunaweza tukasema kwamba jamaa amepania sana. Kama ambavyo mnafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa akisisitiza na kusema kwamba ye hana show ndogo. Hii pia imeanza kuwa kwa Harmonize, hachukulii vitu kwa udogo sana na amekuwa akichukulia vitu kwa ukubwa sana na kuvifanya kwa ukubwa hata zaidi ambao umekuwa ukizungumzwa na watu wengi sana, na hii inazidi kumfanya kabisa Harmonize anaonekana ni msanii wa kitofauti, na kwa level hizi tunaweza tukasema anastahili pia kuweza kuendelea kushindanishwa au kutajwa kwenye sehemu moja, kwenye sahani moja na Diamond Platnumz. Ingawa tunaweza tukasema kwamba mafanikio yanatofautiana, lakini kwa competition ambayo anazidi kumpa Diamond Platnumz, kutajwa kwenye sahani moja inakuwa ni lazima, kwa sababu jamaa anazidi kuumiza sana. Sasa aliweza kutaja lineup au listi ambayo ya nyimbo ambazo ataweza kutumbuiza siku hiyo ya wananchi, na namba moja kabisa ameweza kuitambulisha nyimbo yake ambayo ataimba ni nyimbo yake ya Jeshi, nyimbo mpya ambayo ni nyimbo ya mwisho kabisa ukiachana na nyimbo ya Yanga, ndio nyimbo ya mwisho kabisa Harmonize kuweza kuifanya. Lakini pia namba mbili ameweza kusema ni nyimbo ya Yanga ambayo aliweza kuimba maalum kabisa kwa ajili ya mashabiki wa Yanga na timu ya Yanga. Namba tatu amesema ni Kushoto Kulia, namba 4 Hainistui, namba 5 Fall in Love, namba 6 Uno, namba 7 One Night Stand, namba 8 Watoto, namba 9 ni hii ya Godosa Kiti, na namba 10 Uje Nikomoa. So hizi ni nyimbo ambazo ataweza kuzifanyia performance siku hiyo ya Jumapili. Lakini pia watu wengi wameendelea kujiuliza ikiwa ni kweli Harmonize siku ya sound check atafanya maajabu hayo ya kushuka na helicopter, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiona wasanii wanazungumza kitu fulani lakini hawakifanyii kazi, na Harmonize ameweza kuonyesha hivyo wazi kwamba ni msanii ambaye akisema kitu basi atakitimiza. Haya ni maajabu, mapinduzi makubwa sana ambayo yamezidi kuonekana kwa msanii huyu ambaye aliweza kujitoa kwenye lebo ya WCB na kuweza kufanya mambo yake mwenyewe, na kwa sasa ana lebo yake ya Konde Gang Worldwide, moja kati ya lebo ambayo pia inafanya vizuri, lebo ambayo ina wasanii wawili mpaka sasa, tunategemea kutambulishwa msanii mwingine. Kwa hiyo ni maajabu ambayo amezidi kuyaonyesha msanii Harmonize. Kikubwa ni kwamba ameweza kutangaza, hii ni funiko kubwa sana. Kama atashuka na helicopter kwenye sound check, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikashusha thamani ya Diamond Platnumz ya kwenda na helicopter siku maalum ya Simba Day. Hapa lazima tuzungumze kwa sababu ni mambo ambayo yanaonekana. Kwa hiyo kama yeye ameweza kuonyesha kwamba ana uwezo wa kushuka siku ya majaribio tu ya sauti, sasa je, siku yenyewe ya wananchi atashuka na nini? Bana, endelea kusubscribe na kutufuatilia kwa sababu tutaendelea kukuletea update zote ambazo zitatokea kuhusiana na vitu vyote ambavyo vinaendelea kwa sasa. Kikubwa ni wewe kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.
Hamna mfanyabiashara ambaye anaweza kwenda dukani Yaani hamna muuza magari anaweza akahamisha yadi akakuletea bwana nunua haya magari, hapana hapana. So nashukuru sana uongozi wa Yanga, lakini pia mashabiki pamoja na wachezaji, kwa sababu wao ndio wanaanza kupush kwamba waliona kabisa kwamba okay, katika siku yetu tukiwa na Harmonize tutafurahi sana. Na kama umefuatilia, kumekuwa na video tofauti tofauti za wachezaji wakiwa wanasema Harmonize tunamhitaji, lakini pia kulikuwa na mashabiki katika comments za mitandao ya kijamii kwamba tunamhitaji. Sasa labda wao, sio mimi au sio viongozi wa Yanga, kwa wao ndio waleta demand, lakini pia viongozi wakaona kabisa ina make sense, lakini walipo ni approach me nikaona sio kitu kibaya, kwa sababu licha tu shabiki, lakini this is business. So nikaona kabisa kwamba ni wakati wangu sasa kwenda kufanya show. So hizo nyingine ni mentality tu, usiziweke sana vichwani, kwa sababu at the end of the day this is business. Yani mimi siwezi nikaenda sehemu nikafanya kitu kwa sababu mtu fulani kafanya. No, taenda kufanya, I'll try my best. Sifanyi ku compete na mtu yoyote. I'm trying my level best kwa kufanya kazi katika kiwango changu ambacho nahisi kwamba I can do it. Yeah.
Harmonize, waambie mashabiki ambao wanakupenda lakini wanashabikia Simba, wanashabikia Azam na Ndanda FC pia. Unawaambiaje hao?
Kikubwa ninachotaka kuambia, michezo sio uadui. Michezo sio ugomvi. At the end of the day michezo ni furaha. Na mtu yote ana uhuru wa kushabikia timu yoyote. Mtu yote ana uhuru wa kumshabikia mtu yote anampenda. Mwisho wa siku sisi wote ni Watanzania, sisi wote letu ni moja, na lengo letu ni kuona michezo inaenda juu, Tanzania nzima inapanda. Kwa hiyo ukisikia makelele yuko hivi ni hamasa. At the end of the day kuna kaka zetu wadogo zetu wako mitaani. The way sisi tunavyo hype michezo inayopata thamani, hata wale ambao wadogo zetu wako mitaani ndoto za kucheza mpira, basi nao na kesho wanasajiliwa huko, wasajiliwa huku, tunakuwa na sisi wenyewe watoto wa kimaskini, kila mtu anapata riziki. Mwisho wa siku kesho tunakuwa na kina Samatta 4 5 6 7 8. That's the reason. So no hard feelings, hii ni michezo, tushangilie timu ambazo tunazipenda.